Moto mitaa ya Benjamin Mkapa. Nipo na mashabiki wa Young Africa ambao wao tayari wamekwisha fika hapa kwa ajili ya kujiandaa na mida ifike. Leo ni dabi ya Kariakoo. Mambo vipi?
Ni bwana poa, mambo mimi mzima sijui.
Mzima? Naona tayari umependeza, uzi mpya wa kijani.
Ah, kama kawaida yetu wananchi. Ya.
Huu ndo kasema lazima niupate, sio?
Yaani lazima hii. Kwanza ni bei niliyonunua tu.
Ah bwana.
Ni kikosi kizima cha Simba. Hii siri yangu.
Bei ulonunua jezi? Jezi moja.
Jezi moja yani ni kikosi bora cha Simba chote.
Umeinulia wapi ndugu yetu?
Na
Au umeinulia Morocco wewe?
hapana yani.
Hapa hapa Tanzania.
Yaani hapa hapa Tanzania.
Mambo vipi?
Safi, mambo mzima, asante
Mzima? Pendeza. Ukasema uzi wa njano ndo wa kwangu. Umeupenda?
sana.
Unasemaje kwenye jezi na hii? We kali
Mimi nimeipenda hii niliyoivaa.
uloivaa wewe? Sawa bwana. Leo naona umeenda kujitazama Yanga yako lakini umejichola Diarra hapo. Au nimekosea mimi?
NAMKUBALI sana Diarra.
Wewe umesema Diarra. Golikipa.
Yaani akiwepo golini, akosei.
Nyinyi mnamuita mdaka mishale, sio?
Sana. Namkubali sana katika yani kikosi kizima cha Yanga, Diarra ndo namkubali vibaya mno.
Kikosi kizima cha Yanga.
Yaani Diarra hajawahi kukosea akikaa golini.
Kwa nini Diarra?
Nampenda, nampenda sana, mambo yake anayoyafanya ni makubwa.
Kwa hiyo leo una imani naye atalinda vizuri lango la Yanga Africa.
Sana nina imani na Diarra.
Watafute pa kufunga.
Yaani tunapiga kichwa kichwani.
Tunapiga? Unasikia mambo haya?
Namsikia, nipo na wife wangu, huyu ni wife wangu.
Bwana, hii ndio nitaka nifahamu. Kumbe kapo.
Kwa hiyo hii ni double wa watu wawili. Japo mwenzangu bado sijui bado yupo upande gani, ila nadhani ndo anapoelekea.
Kumbe unambadilisha.
Mpaka imekuwa hivi mpaka anakubali. Ni taratibu tu. Maana kweli mimi nafurahi tunapoelekea ni vizuri.
Kumbe mkeo kabisa.
Ni mke wangu.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Amebaki Young Africa.
Yupo mpaka sasa hivi tumepambana viongozi wa Yanga na washukuru kweli kwa walichokifanya. Mimi nakubali sana uongozi walioufanya. Sina cha kuwalipa ila Mungu ndo atakayewalipa. Ila tukirudi kwenye upande wa mchezo, game ya leo mchezo ushaisha. Mimi nasubiri ni swala la muda tu, naenda kuchukua pointi zangu hizo na kuchukua ngao yangu, napeleka makao makuu Jangwani. Hamna kingine, shughuli nyingine.
Kombe la kwanza unaanza nalo.
Naanza nalo ni kama kawaida yangu, yani hamna kitu chochote nitakachoenda kufanya msimu huu. Naenda kuchukua kombe langu ya hilo, naenda kupeleka Jangwani tu, mambo mengine yanaingilia.
Tukutane baadaye.
Haina shida, nashukuru.